Na kabla 2027 hata nyinyi mtakufiwa na watoto wenyu. Mtakufiwa hata nyinyi. Me, I hate drama. It is so painful kupoteza mtoto. Mtoto na uko na mmoja apotee. Sometimes hamjui vile wazazi wanasikiliza. Uliuza shamba ukasomesha mtoto, amefika mpaka university, sasa kumetokea kitu ameenda. Hauwezi pata tena mtoto. Then mtokezee tena mseme ati polisi waue watu. Sisemi ni vizuri wananchi kuvamia polisi. Msivamie polisi. Polisi ni msaidizi wetu. Polisi ako katikati. Ukiibiwa unaenda kuripoti polisi. Ukipigwa na mtu unaripoti polisi. Polisi ni msaidizi wa both side. Mwenye kuonewa mnapelekwa kotini. Nani alipiga mwingine? Ushahidi inatolewa, koti inatoa, inapeleka. Lakini kusema ati wauawe wote, that my brother, see my brother, you are not my brother. Shetani. Hiyo shetani imefanya makosa. Take me where you want. You are a liar, killer. Nilikuambia mtakulana. Hii kiwanja ndio inakuchochea. Ulianzisha na hii kiwanja kama ukumbuki. Ulianza na hii. Wewe ndio ulianzisha hii kiwanja yangu kunifuata. Nikakwambia itakukula. Sijataja jina yako. Nikitaja take me to court. Sija mention jina yako.
Wacha nikwambie wewe William Ruto. Sasa the way you cheated us, ulikuja ukatudanganya na Biblia, si ndio? Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mvivu, hakuna kazi anafanya, ukatuambia tuchukie Uhuru Kenyatta, tukakufuata. Sasa unafikiria ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, alafu unatuma Kimani Ichung'wah bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time?
Tuheshimiane, na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu.
Mtukufu Rais, you have to change. Raila ana kura. The only thing I can tell you as my friend, Nyamutio mama, angalia Gachagua, it's not too late. Enda kwake vile ulienda kwa Uhuru, Uhuru akakwambia nikuwekee huyu, nikuwekee huyu, ukafuta watu, ukamwekea bila kujua. Raila umemwekea watu na Raila ndiye sumu. Rudi kwa ndugu yako Gachagua muongee. It's not too late. Alafu muende kwa Wakikuyu watakusamea. And you get their votes. Lakini hapa kwa Raila hakuna nothing. Raila ni mtu anataka tu pesa kwako. Wananchi kwa ground hawataki rais. Tuache niseme kama mimi mtu yake. Lazima tutafute namna kama rais anataka kushinda vizuri. Watu kwa ground, hata kama papa iko. Papa anaweza kuwa anakura huko, lakini kwa ground hapa wabunge wako kwa matumbo zao. Kwa ground nikienda wanauliza Cosmo, utasimama na chama gani? Tunakupenda. Kama unakuja kutafuta kura, tafuta kura yako. Nikienda kutafutia rais kura inakuwa hard time. Nikisema rais ni mzuri nini nini, watu hawajaitikia rais. Tuongee ukweli. Ground ni mbaya kwa rais. Haswa wabunge kama wa Central wako kwa pesa, biashara. Wanaweza itana mikutano ya kuchangia ati empowerment, empowerment. Vile Gachagua anasema ni pesa tu wanakula. Mukikoyo na mbesha. Kwa ground tuseme ukweli, na mimi nasema ukweli. Tuko na casualties mingi. Tukifika 2027 mingi, kuna wengi wabunge watatoroka rais sababu ground imekataa. Wako hapa na rais kumsaidia kupitisha vitu parliament, which is good, lakini ikifika wakati na wako kwa tumbo zao. Ikifika 2026 mwisho, wengi watatoroka rais ndio wa survive. Na nasema ukweli. Namba moja, casualty namba moja, rafiki yangu tunapenda na Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah is a good speaker. Ukitaka kwa haya Kimani Ichung'wah, ukiwa na mkutano kwako atakuja huko, a very good speaker, ataongea maneno mzuri, good speaker. Bora alipwe. Watu ni biashara. Good speakers. Namba moja kwenda nyumbani ni Kimani Ichung'wah mbele ya Mungu, mbele ya wazazi yangu wamekufa. Kimani Ichung'wah asubuhi Wamunyoro atamalizia vitu. Watu kwa ground ni kama wakati kwa Kennedy Njindo Matiba. Usiposimama na Kennedy Njindo Matiba unge survive. Hata uwe hujui kuongea, bora tu jina yako imewekwa umesimama na Kennedy Njindo Matiba ungepita.
Saa hii iko namna hiyo. Kwa Wakikuyu hakuna kura rahisi. Nothing. Hao wabunge wote wakina Alice Ng'ang'a huko Thika, nishaenda Thika. Huyo mama anaenda nyumbani. Wa Murata anaenda nyumbani. Kimani wa Ichung'wah ndio atakuwa wa kwanza casualty namba 1, atatumwa nyumbani. Hawezi shinda. Hao wote. Hata akina mbunge wa South, sijui ni Kagombe ama nani, sijui ile Karoli, Gatundu North, wote hao wote wanaenda nyumbani. Ukiona Nyandarua penye aka kijana kanaitwa Meto kako na nguvu sana. Na yule mama alitoa Amos Kimunya wa Kipipiri, wako na nguvu. Huyu Faith Gitau hata apeleka nini, ni pesa tu, hakuna, wanaenda nyumbani. Nasema ukweli sababu mimi naona ground, si mimi nisemeje. Pahali rais yako na kura ni Nyeri. Kwa Gachagua, watu wengi hawapendi Gachagua. Nyeri rais yako na kura na Kirinyaga. Lakini hizi sehemu zingine wote wanamaliziwa vitu yao mapema, wanaenda nyumbani. Saa hii ni kwa biashara tu, ni pesa. Ni pesa. Ni pesa tu, wanasolicit pesa tu, uje unichangie niko na hii, lakini kurudi hawarudi. Susan Kihika anaenda nyumbani. Asubuhi na mapema amefungiwa virago yake. Sababu mimi najua ukikuja Nairobi Sakaja, hata Raila amwendosi afanye nini, Babu Owino atashinda asubuhi na mapema. Na mimi nitapigia Babu Owino kura. Sababu tulipanga hivyo, hata mimi Embakasi ni ile chama watu wanasema utasimama na gani. Hiyo ni ukweli ya mambo. Sakaja nyumbani. Kwetu Kisii, huyu Nyakundi Chavet atasurvive hata akisimama UDA na Osoro. Osoro amefanya kazi nzuri sana. Liwe liwaro, Osoro atarudi na Chavet Nyakundi. Lakini wengi, wengi wao wanaenda nyumbani. Kwa Mount Kenya itakuwa ni tsunami. Na sio uongo. Itakuwa ni tsunami. Tsunami ile chama huyu wa Munyoro atatengeneza ita sweep. Wakikuyu hiyo ni the story ya Wakikuyu. Na mimi najua hivyo. So tukitegemea kura ya Luo Nyanza, rais wangu Nyamutoga mama, lazima utafute new aspirants wako na nguvu kama mimi kwa kutafutie. Na hii mchezo kwa watu kama Farouk Kibet ati anatafutia rais kura. Tangu lini Farouk Kibet amekuwa siasa? Mimi ndio nimetafutia rais kura. Huyu Faruku hakuwa anaongea wakati wa Uhuru na Matiang'i. Ni mimi tu nilikuwa na guruma. Farouk Kibet kama ni kwenda kutishia tishia watu, akipanua mdomo hivi kura imeenda. Farouk Kibet akienda kuongea mkutano kura imeenda. Hao ndio spoilers wanakuharibia. They have to shut up. Watu kama sisi tukutafutie kura, watu ambao wanapendwa na watu. We have many new aspirants, watu wazuri. Hapo nchi unaweza angalia kwa ground nani? Sababu wabunge wengi wako parliament sahi wanaenda nyumbani. Masenators wanaenda nyumbani. Wengi, wengi wanaenda. Wengi wanaenda.
Murkomen hatuungi mkono bwana. Nani mwenye akili timamu ataunga mkono sema kwamba piga mtu risasi ua? Eh? Hiyo ni mambo ambayo waziri kama huyo na ni kiongozi anasema tena mbele ya watu ya kamera, alafu anasema kwamba alielewa kwa njia mbaya. Alielewa kwa njia mbaya kivipi? Hata mtoto mdogo alisikia chenye Murkomen alisema. Hii mambo kusema alieleweka njia mbaya sio sawa. Kwa hivyo hatuungi hiyo mkono bwana. Ni jambo ambalo la aibu sana kwa mtu kama huyo, mtu ambaye ni lawyer msomi, kuweza kutamka matamshi kama hayo akiwa kiongozi, na hiyo docket ambayo ni muhimu sana, sensitive, kuweza kuzungumza mambo kama hayo, eh? Kwa hivyo sisi hatuungi mkono Sheikh Abu Sulaim kuhusu mambo ya Murkomen ambayo alizungumza. Hiyo hapo tunasema kwamba hata kama inawezekana atolewe kwa ministry, apelekwe mahali kwingine kama sio kufutwa. Kama hawezi kufutwa basi atolewe kwa ministry, atafute mtu ambaye ana busara. Tuliona Kindiki alikuwa pale, alifanya kazi nzuri sana kule nini North Eastern kule Rift Valley, alifanya kazi nzuri, lakini sio mambo kutamka mambo kama mbele ya umma, tena mbele ya kamera na mtu anasikia. Watu wanasikia, mtoto mdogo wote alisikia Murkomen mambo ambayo alisema. Hatuwezi kuunga mkono mambo kama hayo.
What kind of a minister are you? He should be impeached yesterday. So endeni kule bunge mwaulize wabunge kwa nini hawajatoa Murkomen na waandike motion tumtoe mara that haraka sana. Yeah, because we cannot allow anybody to be as careless as that. Nimeona leo ana struggle struggle. Oh, sikusema hii. Oh, nilikuwa na that because anajua alimess. You cannot tell policemen that anybody who approaches a police station, in fact, that's very worrying. Do you want to tell me that when a small girl is raped, should not come to a police station? Are you wanting to tell me that kijana akidungwa kisu akienda jioni kazi Haezi kuja kwa police station kuripoti ya kwamba amedhulumiwa. What kind of a country is this? So we are not going to allow Murkomen to go that route. We are not going to allow you, Murkomen. No, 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 no. Hata kama ni pesa imekuwa nyingi na power imekuwa nyingi, kijana, tuliza boli. Hatutakuruhusu. I am very particularly very upset with that.
Ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa? Si ujilete? I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
Allah, Allah.
Kitu naweza sema Kasongo alete pay bill tumchangie hiyo pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
I normally tells you that muombee polisi sana. Muombee polisi sana sababu maisha ya polisi ni ngumu sana. Maisha ya polisi ni ngumu. Mke ako Mombasa, bwana yake ako Kisumu. Nyinyi mnaona TV nyumbani na wake zenyu, polisi yako usiku nje. Mnajifunika na mablanketi, mnaakisha moto, polisi uko nje. Mnakula vizuri, yeye yuko kwa barabara, na hapo kwa barabara hakuna hata kioski anunue maji, na hata akitumwa hata pewa ati hii enda ukanunue maji. So when you pray, remember these guys ni watu kama nyinyi, ni watu kama nyinyi. Na saa hizi kipindi ni kigumu. We have to pray for the police. Kupigwa na mtu na mawe na huko na bunduki, it is not easy, but wamejaribu ku calm down. Ni vile tu hawa wachochezi wanasema ati ua watu. Akiua watu hataenda kwa mama yako, akimaliza kazi akienda retire atakuja kwetu Murang'a hapo, na tulikuona ukiua watu. Akiretire hataenda kwenyu, ataenda kwa watu wa kwao, na walimuona akiua watu. So wachochezi, muache uchochezi. Hiyo ofisi umeikuta juzi tu, na wewe ni mtoto mdogo. Relax. Sababu mkipata hiyo ofisi mnaonaka kama nyinyi ndio mmefungua government. Ilikuwako ya Moi, Kenyatta, zinaendaga hivi tu zikija. Sasa ukipata hiyo ofisi usichukue kama Kenya ni yako peke yako.
Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha. Na mimi nataka niwahakikishie vijana.
Thank God polisi moja nimeona alienda akavamiwa, yeye akaambiwa aseme one term, akasema one term. Yeah, hata mimi nikavamiwa nitasema one term. Yeah. Hata mimi wakija hapa nitasema one term tu. Sasa wakija hapa kuliko wavujavuja ma TV zangu, si niwaambie tu hata mi one term. Na kabla 2027 hata nyinyi mtakufiwa na watoto wenyu. Mtakufiwa hata nyinyi. See my brother, you're not my brother. Shetani. Hiyo shetani umefanya makosa. Take me where you want. You are a liar, killer.
This is the situation around town.
Kanisani na nje.
Ukiona hawa watu wote wanafanya hivyo, sio Murang'a peke yake, ni mpaka kule mpaka kule. Ni kitu kiko katika internal, in the spirit world. Kukawa na njaa mwaka kwa mwaka. Daudi akaenda akauliza Mungu. Mungu akamwambia wale walikuwako waliua watu ambao hawakuwa na hatia. Sasa inawezekana ni hawa ama inawezekana ni wale walikuweko. Usisahau ile mioyo ilikufa, kanisa zikachomwa. Mungu anasema hiyo damu bado inalia. Wale wako ujue kuvuja madhabahu. Kama hutajua kuvuja madhabahu, utaitengeneza ikue tena, ikae hapo, maana waliuawa wakati kama huo. Kile ikifika hiyo wakati watu wanauawa. Madhabahu ni hii. Huyu mtu amekuja na mke wake na hizi inhaler kwa ofisi yangu. Wakaja wakakaa chini wakasema, tunaomba tu uturuhusu tuvuje hii madhabahu. Gani? Akanielezea kwa kina mke wanatumiaga hizi, kwa kina mume wanatumia hizi. Sasa nao wakaandikiwa hizi. Sasa mama ameleta, amesema yeye hatatumia hizo. Nikamwambia mambo mengine utapitia ndio ikupatie knowledge. Nikamwelezea, ulisikia nikisema niliambiwa nikalie wheelchair, nikaambiwa na daktari niende kwa specialist nilale siku mbili. Nikamwambia hapana, some of the things needs your decision. Mambo mengine inataka uamuzi wako. The knowledge you have will help you to go far. Ile knowledge uko nayo itakusaidia. Nataka nikufundishe tu, lakini sio vile ulisoma shule university. No. Nakufundisha mambo mengine ambayo hamkusoma shule, sababu shule sio kila kitu. Shule ni ABCD. Some of the things are spiritual. Na yule mtu anaweza kukufundisha ni yule ambaye anajua hiyo. Mafundisho yangu na Benny Hinn ni kama kifo na usingizi. Hajavuta bangi, hajaenda jela, hajalala nje. Sasa yeye hata akiongea ataongea tu ya Amerika. Ke Afrika tuko na Mungu mkubwa. Afrika tuko na Mungu mkubwa. Hata ukiwaona wakija hapa kukusanya watu, kwao hawana hiyo. Enda huko uone kama atapata hii watu hii every Sunday. Kwa hivyo don't, usijidharau. Mafundisho ni